Instant.
A dairy farmer from Kapkorio in Emgwen constituency, Nandi County, has ventured into production of a new pasture that's believed to be medicinal for livestock and humans. The farmer has already cultivated an acre of the lemongrass, another variety that is set to address challenges caused by diseases and pests. Elvis Kosgei with that interesting story.
When we visited Abraham Kibet Ruto in Kapkorio village in the county of Nandi, a blossoming pasture was the center of attraction for his neighbors. Some of them did not resist the temptation to ask for some seeds to plant in their farms.
Kuna advantage mingi. Hiyo ni kwanza ni fodder ya ng'ombe, pili ni water filter, tatu ni ya irrigation, na ya nne ni ya muhimu sana ni dawa kwa hii nyasi zingine. Inasaidia sana kwa sababu iko na harufu, ni kama umepanda mboga na uweke kitunguu ama dania katikati ya shamba.
According to Abraham, his dairy production has recorded a significant increase since he started using the new pasture.
Kwanza kuna ile inasaidia ng'ombe kutoa maziwa mingi, na kuna ile inasaidia ng'ombe kwa kujenga joints na rahisi kwa kushiaka na kusaidia rumen ifanye kazi. Na kuna ingine yenye inasaidia ng'ombe wakati unakuwa na ng'ombe yenye inatoa maji, maziwa maji maji.
Nyasi aina ya lemongrass inasaidia ng'ombe wakati ng'ombe amejifungua ama amezaa na anashindwa kuamka, akila hiyo nyasi ni dawa kwa magoti, ng'ombe anapata nguvu. Tena mizizi ya lemongrass ni dawa kwa binadamu, inatibu arthritis.
Hata kuna nyasi niliwahi chukua siku ingine ya arthritis magoti, kweli ilinisaidia. Naona hata wageni kutoka mbalimbali wanakujanga kuchukua hiyo nyasi.
For now, Abraham intends to soar even greater. He dreams of expanding the production of the pasture and encourage farmers to adapt it and reap from its benefits.
Chini yake mizizi ni dawa ya binadamu, wanachamusha mizizi ni arthritis, inasaidia kabisa, inasaidia watu. Iko na watu wengi wamechukua, wakati nauza nyasi mbegu nauza, na watu hawezi kosa kuchukua, na niko na watu wengi wanasema wanaona iko sawa. Saa imesaidia watu.
Elvis Kosgei, KTN News, Nandi County.
Deputy President Rigathi Gachagua.